Namisi sana kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja wa karibu na mtu ambaye alinifundisha ni jinsi gani kufanya kazi. Ni mtu ambaye alikuwa ananisimamia kwenye kazi, kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana mpaka leo hii. Yeah.
Alikuwa ni manager au alikuwa teacher?
Tulipokuwa tunaendelea ndo alikuwa anakuja kwa manager, lakini mara ya kwanza ilikuwa ni mwalimu na msimamizi, bosi. Yeah.
Hem, tukumbushe kidogo, wewe na Kanumba mlikutana vipi? Ilikuwa ni shule labda au katika kikundi cha sanaa labda?
Mimi na Kanumba tumekutana baada ya mama yangu kuongea na marehemu, kwa sababu marehemu alikuwa anataka wasanii watoto aweze kuigiza nao, na hapo alikuwa na mahusiano na mama yangu, kwa hiyo aliweza kumuomba kama na kijana mdogo wa rika lile anaweza kuigiza naye, basi aweze kumsaidia. Kwa hiyo ndio mimi hapa nikapata nafasi. Yeah.
Na wakati huo mlikuwa mnafahamiana na ndugu yako Jennifer yule?
Tulikuwa tufahamiana, lakini kwa bahati nzuri tulikuwa tunasoma shule za karibu, ila tulikuwa tufahamiana. Yeah.
Leo upo katika uzinduzi wa movie hapa ya ndugu yetu Duma, na anasema kama imegharimu shilingi milioni 45, au sio bwana?
Yeah.
Kipi ambacho cha special ambacho leo hii unatarajia kukiona katika movie hii?
Duma ni msanii mzuri sana kwa Tanzania. Ni mtu ambaye anafanya sana kazi na tunaziona kwenye macho yetu. Kwa hiyo kama ameweza kutumia kiasi hicho cha pesa na umahiri wake wa yeye kutengeneza kazi, basi nategemea mambo mazuri na makubwa sana. Yeah.
Bajeti kubwa ambayo wenyewe kipindi kile mlikuwa mnafanya ilikuwa inafika mpaka shilingi ngapi? Enzi za Kanumba.
Mimi nilikuwa ni mfanya kazi. Yeah, mimi nilikuwa mfanya kazi. Hao mambo alikuwa anajua mabosi.
Tuongee kuhusiana na Duma pamoja na Gabo. Hawa watu inasemekana kwamba hawaelewani kabisa wawili hao, au sio bwana eh?
Yeah.
Wewe kama mtu ambaye upo katika tasnia hii muda mrefu pia una kipi cha kuongea kuhusiana na watu hao?
Sijai kujua kama wana maugomvi au nini. Ila kama iko basi wayamalize tu. Yeah.
Wewe Duma ni mshikaji wako pia.
Ni brother.
Gabo,
Ni brother pia, lakini sio sana, ila ni brother katika kazi na mambo yote.
mbona sasa hivi imekuwa kimya sana? Sio kama zamani ile kwamba alivyoondoka tu ndugu yetu ukajaribu kuingia katika mambo mbili tatu.
Yeah.
Wewe sasa hivi uko kimya sana.
Alipokea kutokana na kazi, nilikuwa niko shule na maanisha. Nilikuwa nipo shule na kazi zilikuwa zijatokea zile, yani zilikuwa zimetokea lakini muda mwingi labda niko shule, unaona, kwa muda mfupi au tunakuwa hatujakubaliana kwenye mambo ya malipo, vitu kama hivyo.
Wewe binafsi ni sasa hivi una manager au uko peke yako pia?
Ndio nipo kwenye process ya kuwa na manager. Yeah.
Cha mwisho mashabiki zako.
Nawapenda sana yani, sinaongeaje, nawapenda sana na nina hakika wao wenyewe wananipenda mpaka leo hii wanasimama na mimi. Cha mwisho tu, kuna account natumia jina langu, kuna PATRICK Kanumba nyingi sana, zozote fake. Mimi natumia Othman Jaidi, hamna underscore, hamna space, 1. Nashukuru sana.
Pamoja.